Welcome in beautiful Sumbawanga. If I can only talk strict about the tomorrow's game, then you reduce all my power to talk about preparation and all other stuff. So, no, it's easy. Circumstances are there for both teams, not the best. Not to train, to prepare, not to play tomorrow. But we have to deal with it in a good way. So we just came here for two reasons. One, because TFF obliged us to come here, and secondly, to win the game and the final. What does it change? It's a game that you have to win. So there's a consideration of my full squad, and I will put the best on the pitch. And we will play to win the game. There is no other reason or no other thinking than league or cup. It stays a game of 90 and maybe 120 minutes that you need to win. So you put your best on the pitch. Those who are ready, those who you think that can beat Namungo.
Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa kuweza kuwasili Sumbawanga tukiwepo salama wenye afya nzuri. Pili ni washukuru mashabiki wetu wa Simba waliokuwepo Sumbawanga na pamoja na wanamichezo wote wa Sumbawanga kwa mapokezi waliotupa, yalikuwa mapokezi mazuri, tunawashukuru sana. Pili, kuelekea katika mchezo wa kesho, tunaamini tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunaenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye anayetujua sisi na sisi tunajua wao. Maandalizi kiujumla yako vizuri kupitia walimu wetu, mpaka leo tumeweza kufanya mazoezi ya kuweza kujiandaa kuhusu hii fainali. Tuko kwenye morali nzuri, tunaamini Mungu akitusaidia hapo kesho tutaenda kupambana na tutaweza kuwa mabingwa wa FA. Kwanza tunaheshimu Namungo, ni timu nzuri, ni timu ilionyesha uwezo mzuri katika michuano ya ligi kuu ya bara. Pia wameweza kufanikiwa kufika fainali, kuwaonyesha kuwa ni timu nzuri. Tunaheshimu kwa hiyo na tunaamini tunaenda kupata upinzani mkubwa hapo kesho. Lakini kikubwa sisi tunajiangalia kwa upande wetu kwa maandalizi tuliyopata kutoka kwa walimu wetu. Tunaamini sana kupitia maandalizi ambayo tunaamini tutaenda kufanyia kazi yale tutoambiwa na walimu wetu na tuliwafanyia toka siku tatu hizi zilizopita, siku nne, na ndio zitaweza kutusaidia sisi kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo kifupi, tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya heshima na kuweza kuwa mabingwa wa FA. Kwanza tupo katika kuandika historia hapo kesho kwa msimu huu, kwa tumeweza kuchukua ngao ya hisani, tumeweza kuchukua ligi kuu na FA. Hicho ndio kitu cha kwanza tunachokiangalia sana kwa kesho. Tunataka tuandike historia kwa klabu yetu kwa tumeweza kuchukua vitu vitatu na vilikuwepo ni moja malengo kabla ya msimu kuanza kwa klabu yetu. Kwa hiyo hiyo naamini itakuwa ni kama chachu mojawapo ya kutufanya sisi kama wachezaji kwenda kupambana kwa ajili ya huo mchezo ili tuweze kupata ushindi na kuwa mabingwa.